Let me tell you, naangalia wengi, najiona. One time najiona, I understand. I stand where you're coming from. We used to go to Odeon Cinema during Bishop Pius Muiru, and he used to declare things. Now those days alikuwa ana declare. I remember together with my friend, sitamsema ni nani. Tunatoka huko tunaenda tukienda tulikuwa neighbors. Ni nani ako na chakula tukule kwa mwingine. So tulikuwa ni kama kwangu hakuna, tuende kwake tukule. Na tumetoka nini? Kudeclare. Yeah. So saa nyingine nilikuwa nasema ai. So ndio nikiona wengine wako hivi, I understand. But let me tell you, we must take it by force. I remember there was a time alikuwa anasema ninaona malori za mtu zikienda kwa ploti kumwaga mawe. Alafu najiona ni kama bas. Sasa hata ploti, I mean mawe. Chakula uko nayo ndio uanze kufikiria mawe. Let me tell you, today I experience every declaration. In fact, I have experienced every declaration that was done. Those days, early 2000s. Nilikuwa naona kama kuna wengine wanapokeanga. Siku moja nikamuuliza Bishop, tulikuwa tumeenda kesha, nakumbuka tulikuwa Nyayo Stadium, tukiwa na hapo nyuma tunajitayarisha. Nikamuuliza Bishop, watu wengine kama sisi tutawahi make, tutatoboa, tutawahi siku moja hivi tuseme ya kwamba tume break through? Akacheka akasema, Sarah K, unaona hiyo swali umeniuliza, hiyo itakuja kufanyika. Naona kuna watu wanajiuliza hivyo. Naona kuna watu wanashangaa, sasa mimi napokea mlango gani? Ni gani ishaifunguka nikaiona? You don't need to see any. But let me tell you, that's why I'm saying it is a surprise. Itakushangaza. Kama vile nilishangazwa katika maisha yangu. Hata mimi kuna vitu vilikuja zikanishangaza. Hata wa leo ninashangaa. Hallelujah. Ninashangaa